Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante wewe tayari ambaye usha subscribe kwenye chaneli yetu, hivyo kuamua kuwa mwanafamilia wetu. Lakini pia nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine pia lakini pia wasaa mwingine tena tunakutana kupitia hapa Talent Online TV kufahamishana yale ambayo yameweza kutokea huko, na moja kwa moja tunaambiwa pale Mukoko Tunombe kiungo mkata umeme akubali kujiunga na Simba Sport Club kwa dau la shilingi milioni 340. Bwana we. Haya. Bwana, tukitazama habari hii kwa undani zaidi inasema kwamba kiungo wa kimataifa wa DR Congo na klabu ya AS Vita, klabu Mukoko Tunombe amekubali kujiunga na klabu ya Simba Sport Club mwishoni mwa msimu huu, ila sharti kubwa ambalo amewapa viongozi wa Simba ni kwamba wamalizane tu na klabu yake ya AS Vita ambayo ina mkataba naye mpaka Januari 22. Mukoko mwenye umri wa miaka 24 anatajwa kuwa na thamani ya dola 100,000 hadi 150,000 ambazo ni sawa na milioni 230 hadi 340 za Kitanzania. Kiungo huyo mkabaji ambaye anatamani kujiunga na Simba ameanza kuulizia maisha ya Tanzania kwa beki wa zamani wa Simba ambaye ni Zana Coulibaly. Lazima afuatilie bwana, hataki kuingia hapo Msimbazi alafu mambo yakawa hivi mara vile. Hizo habari hazitaki, anataka kwamba akitua tu basi mambo yanakuwa mazuri. Basi ni kiungo huyo mkabaji, kiungo mkabaji anaitwa Mukoko Tunombe kutoka pale AS Vita, na mambo yatakuwa mazuri welekao bwana. Sawa, wakati huu ligi ikiwa imesimama basi mambo ni mengi, tetesi za soka ni nyingi sana, sio hapa nyumbani lakini pia kule Ulaya mambo ni mengi sana, na kubwa zaidi watu wanasubiria huenda kawa ligi itasitishwa ama itafutwa, tunasema hivyo itafutwa na kuanza upya, au nani atapewa ubingwa. Lakini je, watu maswali mengi yamekuwa ni kule kwa zile timu ambazo zilikuwa zinatakiwa zipande daraja, lakini pia nyingine zishuke. Sasa itakuwa ni vipi hapo? Kubwa zaidi kupata habari zote hizo ni vyema zaidi ukahakikisha kwamba ushakuwa mwanafamilia wa Talent Online TV kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification, lakini pia unaweza kutufuatilia Instagram kule kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za kimichezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba hakuna update ambazo zinakupita. Basi nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia ushaamua kuwa mwanafamilia wa Talent Media, Talent Online TV. Asante na pia nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine na kwaheri.